ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Watawaddaa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatawadhi, akachukua maji akatawadhia. Qala fasharibtu min waduihi, nikanywa yale maji yake aliyotawadhia. Akanywa maji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotawadhia, yani kutabarak na maji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyele za Mtume sallallahu alayhi wasallam na jasho la Mtume sallallahu alayhi wasallam na mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni khasa kwa nani peke yake? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, peke yake, si kwa yoyote mwingine. Yani hana haki mwingine yoyote wa kufanya ati atawadhe watu wanwe maji yake, ama ateme mate watu wajipake pake mate yake. Hii ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ndio maana baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna masahaba waliofanyana hivyo. Hawakufanya kwa Abu Bakar, wala hawakufanya kwa Umar, wala hawakufanya kwa Uthman, wala hawakufanya kwa Ali radhiyallahu anhu, na wote hawa ni katika watukufu wa masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa hivyo hili jambo ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutabarak na kiwiliwili, basi haitabarakiwi isipokuwa kwa kiwiliwili cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu pate watu, mtu akitawadha pia zama zetu apate watu wanywa maji yake, ama kitema mate watu wadaka, utashikwa na TB bure, hakuna chochote, hupati baraka yoyote. Hiyo ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na usahihi ni kwamba ndio ukweli wa wazi kwamba hakuna katika athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao zipo sasa hivi. Hakuna athari yoyote iliyobaki katika athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi, zote zilipotea, na zilipotea kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usidanganywe, sijui kuna nyele za Mtume zimeonekana wapi. Wengine waonyeshwa mijipicha ya viatu, waambua viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote ni uongo. Kwa hiyo athari ambazo zilikuwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho ilibaki kwa Ummu Salama kile kiqadh, takuja kukitaja huko mbele insha Allah, na hizi zote zimepotea, hakuna tena. Kwa hiyo hii kutabarak ama kunywa maji ya wadhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwenye hadithi nyingi, hadithi ya Abi Juhaifa kwenye Sahihain, kwenye Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakinywa maji yake, watu wakiganyana maji ya wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili jambo halipatikani isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata uwe una nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata uwe nani, hata uwe na elimu kiasi gani, basi wewe hustahiki kutabarak, wala watu hawatabarak na wewe. Hii ni khasa kwa mtume wetu alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim.